Timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys iliyoko kambini nchini Morocco wiki ijayo itacheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Gabon. Timu hiyo imeweka kambi nchini Morocco ikiendelea na maandalizi ya mchezo huo. Tujiunge na mwenzetu Fredrick Nwaka kwa taarifa zaidi.
Serengeti Boys inajiandaa kushiriki fainali za Afrika kwa vijana zitakazofanyika mwezi ujao nchini Gabon. Ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Alfred Lucas, amesema mchezo huo utachezwa baada ya Gaboni kuomba mechi hiyo. Naye kocha wa timu hiyo Bakari Shime amesema wanaendelea vizuri na mazoezi na wanaamini kuwa yatawasaidia vijana wake kufanya vizuri katika michezo iliyo mbele yao.
Kambi hii nategemea itatusaidia sana kurekebisha kasoro ambazo zimejitokeza nyuma na pia kuboresha yale mazuri ambayo tumekuwa tuko nayo kila wakati. Kwa kimsingi tuko vizuri. Leo tulikuwa tukitilia mkazo sana ya mapungufu kwenye kujilinda katika mchezo uliopita, na vijana wamefanya kitu kizuri sana. Naamini kabisa kwamba baada ya siku mbili tatu tutaweza tutakuwa tumeondoa kasoro zile ambazo zilijitokeza katika mchezo dhidi ya Ghana na kuruhusu magoli mawili.
Serengeti Boys imeshacheza na Ghana na pia inatarajia kucheza na Gabon na Kameruni baadaye mwezi huu, na hivyo itakuwa imecheza na timu tatu zinazoshiriki fainali hizo. Tanzania imepangwa kundi B na timu za Niger, Angola na mabingwa watetezi Mali, na itaanza kutupa karata yake Mei 5 kwa kuchuana na Mali.